Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani katika mwezi huu mtukufu, mwezi ambao ni mwezi ambao unatakiwa usome sana Qur'ani, lakini mwezi kwa jumla, lugha nyepesi ni kuongeza kila aina ya ibada. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena katika kipindi chetu hiki kitukufu cha Jifunze Qur'ani. Naam, na leo kama kawaida tunaendelea kujifundisha Qur'ani kwanza, halafu darasa zingine zinazohusiana na Qur'ani zitaendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Idha as-samaa'u inshaqqat.
إذا السماء انشقت.
Wote tunaiona hapo kafu, sio ina tashdidi eh? Lakini sifa yake ni kupewa uzito, isiwe shaqqat, iwe shaqqa. Tumefahamu vizuri? Idha as-samaa'u inshaqqat.
إذا السماء انشقت.
Wa adhinat li rabbiha wa huqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Wa adhinat li rabbiha wa huqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Wa idha al-ardu muddat.
وإذا الأرض مدت.
Hiyo katika kilima cha ardhu kuna re hiyo, jitahidi isiwe ardhu. Wa idha al-ardhu, ukisoma hivyo umekosea, kwa sababu re ina nini? Ina sakin. Kwa hiyo ukisoma ardhu umeitia nini? Dhamma, makosa. Kwa hiyo unatakiwa uitie sakin, sawa? Au na hiyo sakini yake sio nyepesi, isiwe ar, a, sio wa idhal ar, a, wa idhal ar, re yako iwe nzito, iwe nzito na iwe na sakin. Tumeelewana vizuri? Wa idhal ardu muddat.
وإذا الأرض مدت.
Wa idhal ardu muddat.
وإذا الأرض مدت.
Wa alqat ma fiha wa takhallat.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa alqat ma fiha wa takhallat.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa adhinat li rabbiha wa huqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Wa adhinat li rabbiha wa huqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Lira, lira, isiwe lira. Umeelewa vizuri?
Hii re iwe nzito. Tutasoma kule kwenye ahkami mtaiona, eh? Iwe lira, isiwe lira. Umeelewa tofauti yake? Isiwe lira, iwe lira. Ra ni ra mufakhama, ni re iliyotiwa nini? Uzito, sifa yake. Waadhinat lirabbiha wa huqqat. Wahu, he hiyo hakikisha unaisoma sahihi kabisa. Wahu, qafu ina tashdidi au shadda wengine wanasema, lakini pia inatakiwa itiwe uzito katika usomaji wake. Sawa? Waadhinat lirabbiha wa huqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Ya ayyuhal insan,
يا أيها الإنسان،
ya ayyuhal insanu innaka kadih.
يا أيها الإنسان إنك كادح.
Ya ayyuhal insanu innaka kadih. Kadih. Hai. Simama kwa sakini, sawa? Twende.
يا أيها الإنسان إنك كادح.
Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih.
إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih.
إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
فأما من أوتي كتابه بيمينه،
فأما من أوتي كتابه بيمينه،
فأما من أوتي كتابه بيمينه
فأما من أوتي كتابه بيمينه
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Na kuna watu kama hizi yasira au adhaban alima ala kulli shay'in qadira, huwa wanavuta sana. Tuzingatie isiyo hivyo. Hii inaitwa ni maddu iwad, unasimama kwa haraka mbili tu, yasira, basi isiwe yasira. Kusimama hivyo umekosea. Tumeelewana vizuri? Haraka mbili tu, hisaban yasira, basi. Sasa kuna baadhi ya watu anasoma hiyo Kama anataka, hasa wale ambao baadhi ya watu wanaoswalisha, sisemi maimamu wote, baadhi ya maimamu wakati akiswalisha kama anataka kusimama hapa, utaona hisaban yasira, Allahu akbar. Ukimuuliza nini, akwambia pale si ndo ninamaliza sasa nakwenda kurukuu pale. Haivunji sheria yoyote ndani ya Qur'ani kwa sababu wewe unasimama au husimami au kama unataka kurukuu. Kanuni yake Qur'ani ni ile ile. Umeona vizuri? Kwa mfano kule katika idha jaa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Khalas, kama unarukuu sasa unakwenda, hamna kwa sababu ndio unarukuu au kwa sababu unaendelea, basi labda hapo kanuni yake ibadilike. Ukisimama hapo utasimama kwa ile ile haraka mbili. Umeona vizuri? هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Mbona madhkura, hakuna madhkura. Umekosea, re umeitamka sawa, lakini umeipa haki mada ambayo haikutakiwa ivutwe kwa kiasi hicho. Umeelewana vizuri? Hii yote ni mifano naileta usije ukaghururika, yani ukadanganyika baadaye kwamba kwa kuwa mimi bwana ninaswalisha, nataka kurukuu, nataka kuwapa habari na waswalisha kwamba mimi sasa ishafika. Hakuna utaratibu huo. Tumeelewana? Wewe utaratibu wako ni ule ule, soma Qur'ani vile vile. Ukirukuu wewe, ukienda katika rukuu, maamuma wako watakufuata. Sawa? Hujaenda hawakufuati, wanaendelea kukusikiliza imamu wao. Usiharibu Qur'ani usiseme nataka kuwajulisha au kwamba mimi sasa ninakoma hapo. Hakuna sheria hiyo. Tumeelewana vizuri? فأما من أوتي كتابه بيمينه
فأما من أوتي كتابه بيمينه
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
حسابا idgham naqis, sawa. Ghuna inatakiwa mahala hapo. Hisaban ya, sawa. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
وأما من أوتي كتابه
وراء ظهره، kuna he hiyo dha hiyo ina sakin, sawa. Alafu kuna he ya mwisho haina sakin, lakini kwa sababu tunasimama hapo tutasimama pia kwa sakin.